Furaha na amani ni matunda muhimu sana. Tunaporuhusu neno ndani yetu na tunapokuwa katika majira ya aina hiyo, furaha na amani vinatakiwa vitamalaki katika maisha yetu. Furaha na amani ni dawa. Furaha na amani hufanya sura ikunjuke. Mwanamke mwenzangu, furaha na amani inafanya sura yako ionyeshe uzuri wako, ambao ndio ulimvutia huyo mume wako tangu mwanzo. Ni ukweli wanasema mwanamke mzuri si sura, ni tabia. Lakini mimi wanaume wote niliopata kuzungumza nao huwa kwanza wanavutiwa na sura za wanawake. Wanavutiwa na sura, wanavutiwa na wanachoona, wanavutiwa na sura na umbo lako. Kwa hiyo furaha na amani, unapokuwa katika hali, upo katika kuelewana vizuri, mkizungumza vizuri, hakikisha furaha na amani ni tunda ambalo unaliishi. Na utahakikishaje? Kwanza kwa kulibeba neno, ili furaha na amani isiwe ya kuact mdomoni, wala kwenye macho wala kwenye sura. Furaha na amani itoke ndani ya moyo, kuja kwenye akili, kuja kwenye macho, kuja kwenye masikio, kuja kwenye sura zetu. Ndipo ung'avu unaonekana. Huwezi kuzeeka kabla ya siku zako. Ung'avu unaonekana, uzuri wako unajitokeza. Ni matunda muhimu, na yanapotokea kwenye ndoa zetu namna hiyo, basi nyumbani panakuwa mahali pazuri. Unapoonekana na ung'avu huo na furaha hiyo na amani hiyo, basi hata mume wako anapenda kurudi nyumbani, watoto wanapenda kukaa karibu na wewe. Hautakuwa mama ambaye watoto wakikuona wanataka kutafuta sehemu ya kwenda kucheza mbali na wewe, kwa sababu furaha na amani hata watoto inatoka ndani, inaota, inaonekana, inachipua hadi kwa wao wanaiona. Hata mume atakuwa anatamani kurudi nyumbani, anatamani kujificha huko mpaka arudi umelala usingizi, kwa sababu furaha na amani inapokuwepo inavutia, inaleta faraja, inaleta hiyo hiyo furaha na amani kama mbegu inaota ndani ya familia nzima.